Naitwa Bisiti Ali Makame, mzaliwa wa Nungwi, Kiungani na Sihiari, lakini nimesimama hapa mbele yenu na mimi ni mwanajamii, ni mzazi wa watoto na wanafunzi wetu ambao wataendelea kuja kusoma skuli hii, lakini ndo diwani wenu wa wadi ya Banda Kuu ambayo inaunganisha shehia nne: Kigunda, Kilindi, Kiungani na Banda Kuu. Awali ya yote naendeleza na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na viliomo ndani yake, tukiwemo na sisi ambao tumepewa utukufu mkubwa wa umiliki wa dunia hii. Pili ni kushukuruni na nyinyi wanajamii wa Nungwi wenzangu ambao mmepata taarifa ya wito na mkaacha majukumu yenu muhimu mkaja kusikiliza wito, mkiungana na mimi kuja kusikiliza nini tunaambiwa. Kwa kweli na mimi niungane na viongozi ambao wamepita kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa ajili ya hili ambalo ametuletea, kwa sababu si uwezo wa mtu, ni mwenyewe Mwenyezi Mungu katupangia haya, hatukutarajia kwa kweli. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, na naendelea kusema tushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu hili hatukulitarajia, lakini limekuja. Na kiukweli mimi binafsi nimefurahi kwamba limekuja, limekuwa mikononi mwetu mpaka sasa hivi. Kuanzia leo hapa ndo nimepata faraja, kwa sababu nilikuwa najiuliza huu mji utakuwa wa nani na nani atamiliki, lakini skuli nilikuwa najiuliza itaongozwa na nani na nani watamiliki, lakini serikali kuu ambayo nayo ina macho inaona na ina mawazo inafikiri na inajua matatizo ya kijamii, basi wameona skuli ile kule ya Nungwi haitotosha kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Wameamua kutujengea skuli hii na wameileta tena mikononi kwetu. Kwa hiyo kwa kweli naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini na nyinyi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kwa sababu ni jambo kubwa la faraja. Kiukweli kama tunavyosikia wanafunzi ni wengi, walimu ni wachache kulingana na idadi ya wanafunzi, lakini hivyo hivyo serikali pamoja na wizara imeamua kutufungulia hii skuli kupunguza ule msongamano wa wanafunzi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi na suala la walimu nadhani watalichukulia jitihada za makusudi, wakiwepo na maafisa wetu hawa kutoka wilaya, basi na walimu watatuletea ili shughuli za elimu ziendelee. Naendelea na kusema kwamba naomba tuipokee hii skuli wanajamii, wazazi sisi, akina baba na akina mama, tuilinde na tuienzi na tuipokee kama skuli nyingine ambazo zimo ndani ya vijiji vyetu, ndani ya jamii zetu, kwa sababu tusipokuwa walinzi sisi wenyewe kwa kushirikiana sisi na walimu na wanakamati ambao watatoka miongoni mwetu sisi wazazi pamoja na walimu, basi hawa walimu hawatakuwa na ufanisi wa kuisimamia na kuijenga na kuiendeleza bila ushirikiano wetu, kwa sababu ushirikiano ni muhimu sana pahali popote kwa chochote. Tukikaa tu majumbani kwetu tukawapelekeza watoto, haya usiku ushakucha nenda skuli, usiku ushakucha nenda skuli, hatujui skuli kuna mazingira gani, kinaendelea nini. Si hapa tu, hata huko Chejua hayo malalamiko yapo sana kwamba wazazi tunakuwa wazito wa kupita skuli tukashirikiana na walimu kwa kujua changamoto zilizoko, kwa kujua matatizo ya watoto wetu, mpaka inapofikia muda wa watoto wanataka kufanya mitihani, watafanya mitihani, lakini wakifeli kosa, walimu hawanasomesha, walimu hivi. Kumbe na sisi wazazi Tuna majukumu yetu juu ya hawa watoto wetu, na kiukweli wazazi sisi ndo walimu mwanzo na ndo walezi. Mpaka mtoto anapofikia hatua ya kwenda skuli, basi sisi wazazi tunakuwa tushasomesha.